Hello, hello, once again, once again. Yeah, kwa majina naitwa Trader Pato. Yeah, usisahau kusubscribe channel yetu hapo chini ili kuweza kupata notification mbalimbali. Leo ni kwa mara nyingine tena tumekutana kwenye hili somo zuri sana ambalo utalipenda. Watu wengi wanaligaramia hili somo, lakini platform hii ya HeloPesa itatoa hili somo bure kabisa, bure kabisa. Yani ni free, sio cheap, ni free kabisa. Tutapata education free kabisa. Kwa hiyo subscribe ili uweze kupata notification mbalimbali na madarasa ambayo yatakuwa yanajitokeza kila siku. Ya, leo nitakwenda kuelezea namna ya kucreate Binance Exchange, kucreate ili uweze kufanya trading kwenye hiyo exchange. Ya, nitakwenda moja kwa moja kwenye hiyo Binance. Hiyo Binance. Ya, nitakwenda, hii ndio Binance yangu, hii ndio Binance. Ukisha download inakuwa hivi Binance. Ya, hapa nitaingia. Ukisha download itakuwa ipo hivi. Hii ndio iko hivi. Yaani yenyewe iko hivi. Hapa ni tayari nishaingia. Bado sija login tu. Sasa ukiingia unaweza ukaikuta imekaa hivi. Unaweza ukadownload ukakuta imekaa hivi. Unaweza ukakuta imekaa hivi. Naona network yangu dogo iko chini. Unaweza ukaikuta imekaa iko hivi. Unaweza ukaikuta iko hivi. Sasa ukikuta iko hivi, hivi itakusumbua sana kwenye kucreate. Cha kufanya utakuja hii sehemu hapa juu kwenye hiki kimtu hapa. Utaklik hapo then uta squeeze hapa kuja huku. Hiki kidogo uta squeeze kuja huku. Ya. Uta kuja huko. Ya, sasa hii ndo account dashboard yangu iko hivi, bado sija create, lakini ya hata wewe mwenyewe ukisha download itakuwa hivi. Hapa itakuwa bado hujaweza kucreate. Sasa namna ya kucreate, utaingia hii sehemu hapa imeandikwa login or register, uta click hapo, then hapa kuna login, hapa kuna login, hapa kuna login. Sasa wewe usibonyeze login kwa sababu wewe hauna account, hauna account. Cha kufanya utabonyeza register. Register, utabonyeza register. Ukishabonyeza register, hapa kuna sehemu imeandikwa please enter email. Usitumie mobile, usitumie namba ya simu, tumia kabisa, tumia email yako, tumia email yako. Ya, sasa hapa nitaandika email yangu hapa mfano Tanzania HeloPesa, Tanzania HeloPesa gmail.com. Ya, sasa hapa kwenye password nitaandika password hapa ya mfano, nitaandika I kubwa, lazima uchanganye herufi ndogo na kubwa, I kubwa U ndogo therefore I U therefore, alafu nitachanganya na namba humu. Ya, hapa itakuwa tayari. Sasa hapa kuna kitu hiki hapa kimeandikwa referral ID. Hii referral ID sio ya umuhimu sana kuibonyeza, sio ya muhimu sana kuibonyeza, isikuumize kichwa. Cha kufanya wewe hapo utabonyeza hii sehemu hapa, utabonyeza hii sehemu hapa, utabonyeza, ita loading hapo. Sorry, ili corrupt kidogo hapa, sorry. Ya, sasa hapa utabonyeza hii sehemu hapa utabonyeza hapo, ita loading. Network yangu naona iko low sana. Ya, utasubiria hapo, utaisubiria hapo iji verification hapo. Then hapa sasa utakuta kitu inaitwa puzzle. Kwenye hii puzzle hapa wanakuambia uslide puzzle hapa, uslide. Sasa kuna hiki hapa kitu hichi wanavyokuambia uslide, kwamba uslide kupeleka huku, kwamba hii unavyokuambia uslide kupeleka huku, kwamba uivute hii ije ikutane hapa, ifiti hapa, inakuwa ifiti hapa, ifiti vizuri. Mfano usipofiti nitavuta puzzle, usipofiti itakataa, itakataa. Ya, yaani usipofiti vizuri itakataa. Sasa hii nitafiti vizuri kabisa, nitaifiti, nitaileta hapa vizuri kabisa, nitaifiti hapo, itakuwa succeed, itakuwa succeed. Watatuma verification kwenye email hapa. Nitaenda kwenye email kule, washatuma tayari na hisi Ya, washatuma verification kwenye email yangu. Washaituma tayari. Ya, naona ni 470875. Ya, nitaenda sasa kuiandika huku. Nitaenda kuiandika ni ngapi? Ni 0 hapa ni inakuwa 470875. Ya, nitaiandika hapa 470875. Ya, nitasubmit. Nitasubmit hapo. Ya, succeed. Hapo sasa ni tayari nishaiweza kuicreate hii account yangu ya Binance. Ya Binance hapa nishaweza kuicreate. Sasa kabla ya kudeposit hela humu, ndio kuelekeza kwenye somo lijalo namna ya kudeposit hela. Sasa kabla ya kudeposit, ukisha create tu, kitu cha kwanza hakikisha ukishafanya registration, hakikisha kabla ya deposit hela yoyote lazima uweke tufa. Kwa kitu inaitwa tufa au ngoja niingie hapa uweze kuona. Ngoja niingie hapa uweze kuona. Lazima uweke security. Lazima uweke kuweka security. Kwa kitu kinaitwa tufa, lazima uweke tufa. Ya, lazima uweke tufa. Iko ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo ukisha create, ukisha kuandika succeed, kabla ya kudeposit lazima uingie hii sehemu kwenye hiki kimtu tena hapa. Tuta click hapo. Ya, tutashuka chini hapa, kuna sehemu imeandikwa security. Security, lazima uweke security account yako ili siweze kuja kuhakiwa au mtu yoyote kuja kuiba. Ya, nitabonyeza hapo security. Sasa hapa kuna Google Authentication Code, unaweza utachagua wewe uweke Google Authentication Code au SMS Authentication Code au security. Sasa mimi nitafundisha namna ya kuweka kutumia hii SMS Authentication Code. Ya, kwa nini tunataka tuweke hii kwenye account yetu? Tunataka kuweka hii kwa sababu ya kama sikosei mwaka 2018 hii account ishai kuhakiwa, hii Binance ishai kuhakiwa. Ya, vile vile mfano hapa umeweka tu email na password yako. Kwa mfano mimi sasa nimeiona hiyo, kwa mfano kama hapo umeiona email yangu na password niliyoweka. Sasa kama sitokuwa nimeweka hii SMS authentication code, unaweza kuja kuniibia. Unaweza kuja kufanyaje? Kuniibia. Ila kama utakuwa umeweka SMS authentication code, huwezi ukaibiwa kwa sababu ya utaweka namba yako ya simu ambayo mtu yoyote kuja kutuma hela mpaka SMS watakutumia kwenye simu yako kama unavyojiunga WhatsApp. Kama unavyojiunga WhatsApp. Ya. Sasa utabonyeza hii sehemu SMS authentication code, utaiclick hapa, utaiclick then uta squeeze kuja huku, uta squeeze kuja huku. Ya, sasa hapa utaingia hii sehemu hapa. Hii sehemu utaiclick kutafuta Tanzania, kutafuta Tanzania, uta search hapa juu. Utaandika hapo, utaandika Tanzania, Tanzania, Tanzania imekuja hiyo hapo. Ya, sasa hapo utaandika namba yako ya simu. Utaandika namba yako ya simu. Nitaandika mimi namba yangu ya simu ya mfano 0676499154. Alafu nita yaani hakikisha hii namba haiji kupotea, kwa sababu ukija kupoteza hii namba, wewe kupoteza hii namba, siku unataka kuwithdraw pesa yako huwezi kuwithdraw mpaka wakutumie kodi kwenye SMS yako kawaida, ndio utaweza kuandika ili uweze kutoa pesa. Sasa hapa nita confirm. Ya, sasa hapa nita send kodi, itatumwa kwenye namba yangu ya simu. Naona hii namba nishasetia authentication code. Ngoja nitafute namba nyingine, na namba yangu nyingine hapa, ngoja niweke namba yangu nyingine. Ya, sasa ngoja niandike namba yangu nyingine. Naona ile nishaisetia tayari. Ya, sasa nitaandika namba yangu nyingine, nitaandika hapa 0682457309. Hakikisha hii namba uwezi upotezi, yani upotezi, kwa sababu ukipoteza hii namba utakuwa umepoteza na akaunti yako. Yaani kama kwenye wallet zingine unavyotunza private key, ndio hii namba nayo utunze hivyo hivyo. Hapa nita confirm, nita send tena. Ya, watanitumia hiyo kodi, watanitumia. Naona kodi ishaingia tayari, kodi yangu ishaingia. Kodi yangu inaniambia ni ngapi? Ni 078876. Ya, ngoja nikaangalia tena kwenye email. Kwenye email pia wametuma. Kwenye email pia wametuma.
Kwenye email pia utakuwa umetuma huku, ngoja tuiangalie vizuri huku. Naona bado hawajatuma. Hii hapa naona ishaingia tayari. Ya, tunaona hapo ni 29 37 60 60. Ya, nitaingia huku kuja kuiandika kabla hizi sekunde zangu hazijaisha. 29 37 60. Ya, nitasubmit hapa. Ya, hapa itaandika succeed. Hapa itakuwa nishaweka SMS authentication code. Kwa hiyo hapa siwezi nika withdraw pesa yoyote au siwezi nikaja kuingia kwenye hii account bila kunitumia hizo SMS authentication code. Kwa hiyo hata mtu kuiba hii account yako sio rahisi, hata kama akiwa na email yako na password yako, ila bila kuwa na namba yako ya simu hawezi kuiba hela kwenye hii account. Ataingia tu lakini hawezi kuiba hela ya aina yoyote. Ya, naomba kwa leo niishie hapa. Somo lijalo nitakuja kuelezea namna sasa ya kudeposit hela humu kwenye hii account ya Binance ili uweze kufanya trading. Kwa majina naitwa Trader Pato. Usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata notification mbalimbali, pia na mafunzo ambayo yatakuwa yanaendelea. Ya, hii ni nguvu ya HaloPesa. Hii ni nguvu ya HaloPesa ndio imewezesha hili darasa kutolewa bure kabisa, bure kabisa. Ni bure kabisa, ni free. Unapata education free kabisa. So usisahau kusubscribe, kulike and kucomment. Kama utakuwa na swali unaweza kuuliza hapo kwenye comment hapo chini. Ya, tuko pamoja sana see.